Hapa hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya kuja kuona majeruhi ambao wamepata ajali juzi tarehe 5 mwezi wa 6 hapa Mbeya, ambako tuna vifo vya watu 15 na majeruhi karibia 18, lakini walikuwa 21, lakini tunashukuru kwamba wamepokelewa vizuri kwenye hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Mbeya, na kwa wale ambao ni marehemu tayari wameshachukuliwa 14 na ndugu zao wameshawatambua tayari kwa ajili ya mazishi, na amebaki mmoja ambaye bado hayuko hospitalini. Lakini pia tumetembelea majeruhi ambao tayari wako, wengi wameshatoka bado kwa huduma, ila wapo ambao bado wanaendelea na matibabu hapa hospitalini. Nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa aliyofanya, uwekezaji kubwa kwenye hospitali zetu hizi za kikanda, za mikoa, hata za wilaya. Hapo tumejionea wagonjwa wote majeruhi wamepata matibabu vizuri sana. Tumekuwa na mkurugenzi hapa, tumetembelea, tumeona kila mmoja anakiri kwamba amepokelewa vizuri sana, lakini pia huduma za afya vizuri sana. Kwa hiyo nipongeze Rais kwa hatua kubwa ya kuboresha huduma za afya katika hospitali zetu. Lakini pia nipongeze Waziri wa Afya kwa kazi kubwa anayofanya pia kusimamia sekta hii ya afya. Wote ni mashahidi, tumetembelea humu ndani, tumeona jinsi ambavyo hospitali imeboresha mazingira yenyewe ya hospitali, lakini pia na jinsi ambavyo wanapata matibabu. Na lingine kubwa, baada ya kwa sababu ni ajali imetokea, niendelee kutoa wito kwa Watanzania wote. Jambo la ajali ni jambo la kushirikiana wote wa Tanzania. Kushirikiana kwa upande, kuna jukumu la kila mmoja. Liko jukumu la watumiaji wa barabara kwa maana ya madereva pamoja na watembea kwa miguu, waendesha pikipiki na kadhalika. Wote wito wangu kwao na maagizo au maelekezo ya serikali ni kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani, ikiwemo alama zilizowekwa, lakini pamoja na vile vidhibiti mwendo, kwa maana ile speed limit ambazo zimewekwa na wenzetu upande wa barabara, hakikisha kwamba wote wanazingatia hizo alama za barabarani ili kuepuka ajali ambazo sio za lazima. Lakini ukumbuke pia wote hapa kwamba Mheshimiwa Rais wa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Ujenzi pia imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara hapa nchini kwa nia ile ile ya kuhakikisha kwamba wananchi wanasafiri salama, lakini pia wanasafirisha mazao yao na vitu mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya huduma pamoja na biashara. Kwa hiyo kwa uwekezaji huu mkubwa, dhamira au matarajio ni kwamba wananchi watumie barabara hizi salama kwa yenye tija kwa ajili ya manufaa ya wananchi wote. Sasa nitoe wito kwa kikosi cha usalama barabarani pia kuendelea kusimamia sheria. Sheria, hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria, kuhakikisha wanasimamia sheria kikamilifu ili kuepuka ajali ambazo za lazima ambazo zinagharimu maisha ya Watanzania kama ambavyo imetokea hapa Mbeya. Lakini hii sio Mbeya sana, nitoe wito kwa kikosi kizima nchi nzima kuhakikisha kwamba inasimamia sheria za usalama barabarani ili wananchi wetu wa Tanzania waendelee kuwa salama, waendelee na shughuli zao za uchumi, waendelee kuboresha maisha yao, lakini na kuchangia uchumi wa taifa kwa ujumla. Jambo moja ambalo kwa kweli ni la msingi sana, nipongeze sana vikosi vya usalama barabarani. Tukio lilipotokea, taarifa zilizopata kwamba waliwahi kwa wakati sana pale. Vikosi vyote kwa maana ya usalama barabarani, zima moto na vyombo vingine vya ulinzi na usalama viliwahi maeneo lile ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu waliopata ajali. Lakini washukuru sana wananchi, raia wema wa eneo lile ambao pia waliwahi eneo la tukio, na tofauti na maeneo mengine, niwapongeze sana viongozi wetu wa mkoa wa Mbeya. Wananchi wa Mbeya waliwahi kwenda kuokoa wenzao. Maeneo mengine ikitokea jambo kama hili wao wanaenda kuiba, lakini kwa kweli nishukuru sana taarifa zilizotoka kwamba walifika kwa wakati, lakini pia wakawa wanasaidia kuokoa wenzao ili kuokoa na ajali ambayo imetokea. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wote, sio Mbeya na nchi nzima, inapotokea majanga kama haya tuwe na huruma kwa wenzetu, tuende tuwaokoe wenzetu, lakini sio kwenda kujipatia kipato wakati inatokea jambo la ajali kama hili. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wote kwa jumla, kuhakikisha kwamba tunashirikiana, ambayo ndio desturi safi ya wananchi wa Tanzania.
Yes, ya jana tuliendelea kuwahudumia wale waliopata ajali, lakini wanne walikuwa hawajatambulika katika wale marehemu 15, lakini kufikia leo ambakia mmoja tu ndo ambaye bado hajatambuliwa. Lakini pia baadhi yao wameweza kuruhusiwa, wale ambao walikuwa bado wamelazwa, na mpaka sasa wale ambao wanaendelea na matibabu wanaendelea vizuri, na ni matarajio yetu kwamba wataendelea kupata matibabu vizuri. Labda cha kusema tu, pia tunawashukuru sana wananchi kwenye eneo la tukio kwamba waliwasaidia wenzao na kuwakimbiza hapa, lakini tunawashukuru sana timu yetu kwa jinsi walivyofanya kazi kwa pamoja katika upendo wetu wa Kitanzania kuhudumiana, na tunawapongeza sana. Asante sana.
Maagizo ya Mheshimiwa Naibu Waziri ni amri kwetu Jeshi la Polisi kwamba tusimamie sheria, lakini tuhakikishe vile vile kwamba wale madereva ambao ni wakosefu wanachukuliwa hatua kali. Hilo kwetu tumelichukua na tumeanza mara moja. Madereva wote ambao wana overspeed Sasa hivi tunawafutia leseni zao, lakini wale ambao hawafuati sheria wakiwa bodaboda ambao hawavai helmet wanapakia zaidi ya abiria mmoja kwa mtindo maarufu mishikaki, au tutawashughulikia ipasavyo. Na tunashukuru kwamba serikali kama ilivyotangaza katika bajeti yake, wizara yetu imeanzisha mtindo wa ukaguzi wa magari na vyombo vya moto kwa kutumia mitambo ya kisasa. Sisi tumelipokea na majaribio yataanza wiki 2 zijazo. Tutaanza ukaguzi wa magari kwa kutumia mitambo ya kisasa. Tuone majaribio katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na hata huku Mbeya. Tutaleta mitambo yetu. Najua itakuwa haitoshi, lakini tutaanza kwa majaribio ili baadaye serikali ikileta full swing basi tutakuwa kwa pamoja, magari sasa hivi yatakaguliwa kisasa zaidi. No, hiyo ni mpango wa serikali. Umemsikia Mheshimiwa Waziri kwamba serikali yetu iliruhusu na kufungua milango kwa baadhi ya nchi jirani ambazo hawana bandari kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kufuatia hatua hiyo, magari mengi yameongezeka. Sasa ili kuleta movement nzuri, badala kila sehemu kusimamisha, tuliamua kuwa na pointi chache sana za ukaguzi. Zamani tulikuwa na pointi zaidi ya 55 kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma. Tumezipunguza hadi pointi 4 ili kuona kwamba wale wafanyabiashara wenyewe wanafika katika maeneo ya mwisho katika muda mfupi. Unajua biashara na yenyewe pia inajali muda. Ndio maana tumeondoa pointi 55 za ukaguzi hadi pointi 4. Kwa swala la Mbeya, kwa sababu ya jiografia yake kwamba na wenyewe wapewe point, tumeichukua, tuenda kuichunguza. Kama tunaona tunafaa tuondoe Makambako tulete Mbeya, au tuondoe kule Mpemba Tunduma tulete hapa, pia tutaifanyia kazi. Lakini lengo letu ni kuona movement za bidhaa kutoka bandarini kwenda nchi za nje na kutoka nchi za nje kwenda bandarini hazipati vizuizi vya kutosha vingi hapo barabarani. Kwa polisi wetu tumewaagiza waache kusimamisha malori unnecessary kama hakuna ulazima wote, isipokuwa kama dereva amelewa, mzigo umefungwa vibaya, anaendesha kwa hali ya hatarishi, huyo hatutasubiri afike kwenye kituo chochote cha ukaguzi, tutamkamata hapo hapo na kumchukulia hatua kali za kisheria.